Life. The blood of Jesus cleanses every filthiness in your life. Damu ya Yesu inatakasa kila dhambi kwa maisha yako. Wanasema tu Yesu tu, Yesu nakupenda. Hapana, speak the blood of Jesus. And you speak the blood of Jesus, the blood of Jesus covers you and cleanses you, and there is no any evil that the enemy will attack you that will succeed. Sikia Yesu alisema nini? Yohana 6 mstari wa 53. Nataka tuende hapo. The power of a Christian is contained in the blood of Jesus. When you speak the blood of Jesus in your life, you take and drink the blood of Jesus every day. There you become so powerful. So, John chapter 6 verse 53, 54, tunasoma mpaka 57.
Sawa, inasema basi Yesu akawaambia, amin amin nawaambieni, msipoula.
Then Jesus said unto them, "Verily, verily I say unto you, except you eat the flesh of the Son of Man and drink his blood, you have no life." Msipokula mwili wa Yesu na kunywa damu yake, hamuna uzima. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima. Na kama vile Baba alivyonituma, alivyo na uhai ndani mwangu, yeyote anayekula mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima. Nani hataki kuishi? Si mimi nataka kuishi. Si kila hiyo hospitali watu wanapigana na uzima, wanataka kuishi. Anayekunywa damu ya Yesu kila siku na kula mwili wake, yeye anapata uzima wa kuishi saa hii na uzima wa milele wa milele. Yani you receive the power to live, the power to exist, the power to live is contained in the blood of Jesus. There's power in the blood of Jesus. As a believer, speak the blood of Jesus in your life every day. Hallelujah. Sema Bwana, katika jina la Yesu nakunywa mwili wako, nakula mwili wako, nakunywa damu yako. Damu yako initakaze, damu yako inisafishe. Bwana, niangalie kama kuna uongo, kama kuna udanganyifu, kama kuna mawazo ambayo niliwaza mabaya. Nakunywa damu ya Yesu, nakula mwili wa Kristo. Damu ya Yesu nitakaze, nifanye safi. Na haya maneno yawe na wewe kila wakati, maana haya ndiyo yanayokupatia nguvu kinyume cha yule muovu. To walk as a powerful Christian, you need to take and eat the bread, which is the body of Jesus Christ, and drink the blood of Jesus. Kaniambia, how shall I drink? You drink by speaking. Amen. In the spiritual realm, the blood of Jesus was shed so many years back, but it is still alive. How do you activate it? By speaking. You speak the blood of Jesus. You ask forgiveness through the blood of Jesus, and you become powerful Christian. Hallelujah. So wewe ukikosa mbinguni ni wewe mwenyewe. Yesu ametoa damu yake. Kama kuna maovu ambayo umejipata ndani, you ask Jesus to forgive you by the blood of Jesus Christ. Hallelujah. Are you hearing me?
Amen.
Sijui kama najihubiria ama nawahubiria hata nyinyi. Aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu. Hiyo damu hautaipata kwa soko. Hata Sunday tutafanya example tukikumbuka kifo cha Yesu. Lakini this blood of Jesus, you don't wait for Easter Sunday ati yenye nakuja ndio mimi nitakunywa. Damu ya Yesu, you have to speak the blood of Jesus every day, every minute. Hallelujah.
Amen.
Nimesema every what? Every day, every minute, every second. Weka ni nini nyuma ya second? Microsecond. Ukisikia umetusi mtu na umeongea maneno yasiyofaa, ambia Bwana, nitakaze kwa damu yako, nipe nguvu ya kushinda hii. Hapana kaa tu, kwa sababu the power of a Christian is in the blood of Jesus. Amen.
Amen.
Watu wanasema kwamba Wakristo, kwani mnasema mmeokoka, kwani hamwezi kutenda dhambi? Ni kweli unaweza jipata katika dhambi, lakini there is renewal, there is forgiveness, there is worship, there is being cleansed, there is being sanctified through the blood of Jesus. Salvation is one point, is one step, but sanctification is daily. Hello.
Amen.
Hiyo ndio watu hawaelewani. Kuokoka, kukubali Yesu, confess Yesu aingie kwa maisha yako ni step number one.
Unaanza sasa, baada ya kuingia kwa step number 1, ukubali Yesu kwa maisha yako, unaingia kwa hatua ya pili sasa ya kutakaswa kwa damu ya Yesu. Na kutakaswa ni kila siku, ni kila saa, kila dakika. Maana unaweza ukajipata unawaza mawazo mabaya. Ambia Bwana kusamehe na itisha damu ya Yesu ikutakaze. You walk in the power of Jesus as a believer. Amen. That is what the Bible says. Everybody who believes in Jesus has passed death to life, because we have sanctification of the blood of Jesus every day, every minute. Hallelujah. Oh, piga Bwana makofi. Kama injili hii haikubariki, mimi mwenyewe inanibariki. Ya kwamba Mungu ametengeneza njia ya Mkristo, muumini wa Kristo hastahili ajipate jehanamu, kwa sababu Mungu ametengeneza all avenues ya mtu kupona na kuona ufalme wa Mungu. Ujinga tu ni kwamba watu hawajui. Lakini leo nimefungua macho. As a believer, kuna nguvu, kuna nguvu kama Mkristo katika damu ya Yesu. Kama vile wewe unaamka asubuhi, unaenda unaoga, na ulioga jana jioni, umeoga tena asubuhi. Hivyo ndivyo maisha ya Mkristo yalivyo. Wakati ambao unaamka, unaweza kuwa ulifikiria mambo ambayo si mazuri. Ambia Bwana unisamehe, na ninakunywa na kula mwili wa Kristo. Damu ya Yesu initakase Bwana, inipe nguvu nikae mtakatifu kila siku. You move on. You wash yourself in the blood of Jesus. Unazama ndani ya damu ya Yesu. Unatakasika kwa damu ya Yesu. Haleluya. Ni nani ambaye alioka January na mpaka sasa hajaoga? Ni nani huyo? Unless ni mwenda wazimu. Lakini ukikaa kutoka Januari mpaka sasa na hujaoga, utanuka. Utavunda. Haiko. Utavunda. Usiwe Mkristo yule ambaye unaongojea kuomba msamaha kwa damu ya Yesu after 6 months. Yesu atakuja atakuacha. There is power in the blood of Jesus. We have been given the blood of Jesus to cleanse us from every. Si Yesu amesema kwamba hii damu imwagike kwa sababu ya ondoleo la nini?
Ondoleo la dhambi.
Yesu anaondoa dhambi. Si kufunika, anakuosha.